Kama noma wapinzani na iwe noma. CCM nambari 1 inasonga mbele Tanzania.
Tanzania oye! Babu zangu oye! Bibi zangu oye! Iramba ya Musoma oye! Haya, na Iramba ya Singida oye! Ndugu mwenyekiti wa CCM pamoja na viongozi na mheshimiwa sana rais wetu mtarajiwa, nitumie dakika hizi chache nilizopewa za kusalimia. Kwanza nitoe angalizo. Jana nimesikia kauli na leo nimeiona kwenye magazeti. Mzee mmoja akisema Watanzania wapende wasipende, yeye ataenda Ikulu. Naomba nimpe taarifa kwamba Ikulu watu wanakwenda kwa kura, wanakwenda kwa kuchaguliwa na Watanzania. Na yule anayesema wapende wasipende atakwenda Ikulu, asiwatangulize Watanzania, tumuone yeye akienda kwa ubabe Ikulu na si kwa kura, tuone. Kwa taarifa yake, mpaka leo tunavyoongea, CCM tumewazidi kwa ubora wa mgombea, kwa ubora wa sera, kwa ubora wa matarajio ya Watanzania, na tunawazidi kwa rekodi ya mgombea wetu. Kwa hiyo hata kabla ya kampeni kuisha, kura ingepigwa leo, mwenye rekodi ya kutukuka tangu ujana wake ni Dr. John Pombe Magufuli. Magufuli hahitaji kampeni wala hahitaji chachandu kama zile za kukaa kwa maigizo kwenye daladala kuonekana atawatumikia Watanzania. Na mimi watu wengine nawashangaa. Nadhani tuishauri tume pia iwe inapima na malaria. Wewe mtu hata kamasi zako zikitoka mpaka unaomba msaada kuondolewa, na wewe unasema utaenda kwa ubabe Ikulu, utapitia wapi? Tanzania oye! Na Watanzania tuepuke kudanganywa. Kuna mambo mengi yamekuwa yakitokea kudanganywa danganywa. Na waambieni watu wa Musoma, siku hizi za kampeni ni siku za kutafakari kazi tulionayo mbele yetu na kutafakari aina ya mtu tunayempeleka. Ni jambo la msingi lile, kwa sababu baada ya tarehe 25 kampeni zitaisha, mbwembwe zitaisha, bahasha zitaisha, itakayobaki ni kazi. Kwa tunapopanga kuchagua, tuchague mtu atakayefanya kazi masaa 24 kushughulikia matatizo ya Watanzania. Mimi nimekuwa nikishangazwa sana na baadhi ya watu mpaka nasema malaria ile imetoka wapi? Eti watu wanakaa mbele ya mtu, yeye mwenyewe kusimama ni mwendo wa kinyonga, kutembea mwendo wa kinyonga, kuongea mwendo wa kinyonga, halafu hata maiki lazima ashikiwe, halafu anawaambia nikichaguliwa nitaendesha nchi kwa kasi. Kasi kutoka wapi? Kuinuka kwenye kiti mwendo wa kinyonga, kuongea mwendo wa kinyonga, kutembea mwendo wa kinyonga, maiki mpaka unashikiwa, alafu unasema eti mkinichagua nitaendesha nchi kwa mchaka mchaka. Kutoka wapi? Na waombeni tuwe makini. Nafasi tunayoongelea si ya kuchezea, ni nafasi ya kazi. Nimesikiliza na lile genge linalomzunguka. Moja ya kitu nilichosikitika, Tanzania oye, nilipomsikiliza Sumaye anasema miaka 50 hakuna kilichofanyika. Anasema Watanzania mmekuwa mkidanganywa. Hebu tusikilizane tuone yaliyopita.
La kwanza, jambo la kwanza, mtu anayeongea kwamba miaka 50 hakuna kilichofanyika mpaka leo hii tunavyoongea, ametoka kwa miaka 10 kulipwa kwa kodi za Watanzania akiwa kwenye nafasi ya kusimamia shughuli za serikali. Kama leo hii kuna sehemu haina madawati na ilistahili kuwa na madawati, ni pamoja na kuwa na waziri mkuu ambaye ni zero na amedhihirisha kwamba yeye ni zero wa kusimamia kazi za shughuli za maendeleo. Uliyepaswa kuwapa watu madawati na wewe unaenda kusimama kuambia huna madawati. Miaka 10 umekuwa kwenye nafasi ya kuisimamia serikali, kusimamia shughuli za serikali, kuongoza shughuli za serikali, na wewe unasema mmedanganywa, msidanganywe. Kwa maana miaka 10 ulikuwa unadanganya. Kwa taarifa yake, mimi najua katika kipindi nilichoingia serikalini nimejua swala zima la ubinafsishaji lilikuwa linaongozwa na timu wanaita Kiingereza fast track, ambaye kiongozi wake ni Mheshimiwa Waziri Mkuu, na waziri mkuu yule ndo wanapeleka na timu yake ndogo kwenye baraza la mawaziri, ndipo wanamshauri rais. Na kwa miaka 10 ya kubinafsisha, aliyekuwa anakaa kwenye kikao kile kuongoza na kupeleka mapendekezo ni yeye mwenyewe Sumaye. Ndio maana amejiuzia mashamba, wamejiuzia makampuni, wamejiuzia mashirika ya serikali. Si kila siku ni Jumamosi. Tumewaletea kiboko ya matapeli Dr. John Pombe Magufuli. Nimpe taarifa Sumaye, hata yale makampuni, hata yale mashirika, hata vile vitu alivyojiuzia akaandika kwa majina ya watu tunavijua, wakae mkao itakapoundwa mahakama ya kushughulikia mafisadi. Tunatambua vyote, ndio maana wameunganisha lile genge, wakaungana kwa sababu wanafanana kwa ukwapuaji. Tanzania oye! Nimalizie moja la mwisho. Tanzania oye! Hili namalizia, naombeni mnisikilize kwa makini sana. Tena bahati nzuri naongelea mkoani nyumbani kwa aliyeyatoa maneno haya. Naombeni msikilize kwa makini. Kuna watu wamekuwa wakizunguka Ukawa, wamekuwa wakizunguka wanasema Mwalimu Nyerere alisema Watanzania wasipoyapata mabadiliko ndani ya CCM watayatafuta nje ya CCM. Wamekuwa wakipita wakisema hayo, na mimi nawaambieni ni kweli Mwalimu Nyerere alisema kwamba Watanzania wasipoyapata mabadiliko, wasipoyaona ndani ya CCM watayatafuta nje ya CCM. Lakini twendeni sasa tuongelee wakati anahutubia ule mkutano, CCM oye! Wakati anahutubia ule mkutano alisema Watanzania kuna mambo manne wanataka kuyaona kwenye uongozi ujao. Akasema wasipoyaona ndani ya CCM watayatafuta nje ya CCM. Jambo la kwanza akasema Watanzania wamechoka na rushwa. Akasema CCM tusipompata mgombea ambaye atapigana na rushwa, na tukimtazama usoni tutaona kweli, na mtu akituuliza tutasema ni kweli ataweza kupigana na rushwa. Wasipompata ndani ya CCM, akasema akipatikana nje ya CCM watamfuata nje ya CCM. Sasa tujiulize, katika mwaka huu mgombea aliyeko ndani ya CCM ukimtazama usoni na anavyoongea na maisha yake, utaona anaweza kupigana na rushwa, na mtu yeyote akikuuliza utaona anaweza kupigana na rushwa. Yule aliyekwenda nje amekwenda yule na genge lake, ambaye kichwani, usoni, moyoni kote kunanuka rushwa na genge lake lote la rushwa.